Karibu sana Kimaru Chrispus kwenye studio zetu.
Asante.
Unatokea maeneo gani ndugu yangu?
Mi natokea Nyeri County, Karatina Town, lakini kwa biashara nafanyia tu hapa Nairobi, Paruai.
Hapa Ruai.
Yeah.
Karibu sana kwenye studio zetu. Unatumia sana mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kuhusiana na mambo ya addiction.
Hapo ni ukweli. Mi natumia sana sana Twitter. Naongea juu ya story yangu ya ulevi, nililewa miaka 17. Na saa nimekuwa sober for the last 5 years. Na ndio nilikuwa na kama nasherehekea the 5 years of kuwa sikunywi. So nikasema acha nianze kuongea juu ya hii mambo.
Okay.
Bibi yangu akaniambia you can talk to the world, so nikasema acha nitumie mitandao ya kijamii, Twitter sana sana, Facebook pia. Na nimeshirikiana na watu wengi sana, familia ambazo ziko na mashida, watoto wao, both the men and women wenye wanateseka.
Oh yeah.
Na tumekuwa tukisaidiana.
Okay.
Ndio.
Msikilizaji, huyu ni Kimaru Chrispus na ambaye kama anavyokuambia huwa anatumia mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kuhusiana na addiction akitumia story yake mwenyewe. And pale ndo nilipomkuta, lakini labda tu kumweleza msikilizaji Chrispus Kimaru ni nani, kuhusiana na kazi yako kama mwalimu, yani like your whole persona, wewe ni nani na umetokea upande gani hapa mjini haswa?
Okay, mimi Chrispus Kimaru ni tuseme baba wa watoto wawili, miaka 39. Watoto wako shule, watoto wawili. Niko na bibi mmoja.
Muhimu isemwe.
Muhimu, ni mmoja, sitaki mwingine. Nilianza sana sana sababu maisha yangu sana sana nimekuwa nikiongea juu ya unywaji wa pombe. Nilianza kunywa 1999. Hata sikuwa nimefikisha 18 years. I think nilikuwa miaka 16. Na nilikuwa high school. Kutoka hapo bado niliweza kuingia college. Bado nikaendelea na ulevi. Kitu ilianza kwa kama raha ama sherehe venye vijana wanasema siku hizi, tena ikakuwa ni kama ugonjwa.
Ikakuwa karaha.
Ikakuwa karaha, hiyo Kiswahili ngumu hiyo. So ikaniweza kwa miaka hiyo 17, lakini Mungu ni mzuri juu nilimaliza college, mi ni mwalimu. Nimetrain kuwa mwalimu, recognized by the government. Lakini kabla niingie ualimu, nilikuwa kwa kampuni ingine after college, kutoka Moi University, nikaingia Safaricom, nikafanya miaka kadhaa, lakini nikaanza pombe ikaniweza, nikakosa kwenda kazi kila saa, mara nasema mi ni mgonjwa, mara wananipata sina barua ya daktari. Mwishowe nikakosa kwenda kazi. Nikasikia tu kazi hata siku nichosha, ina interfere na ulevi.
Imekuchokesha. Wewe.
Mi nataka kulewa.
Unataka kulewa full time yani?
Si ndio, nataka sherehe. Na hata sijui pesa itatoka wapi, lakini sherehe. By that time sasa nilikuwa addicted, lakini hakuna mtu anajua. Unajua saa kijana ako na suti, kijana ako na gari, ako Naivasha, ako wapi?
Nataka nikurudishe nyuma kabla tuende, maana naona tumeenda spidi sana. So umezaliwa Nyeri.
Yeah, nimezaliwa Nyeri tu.
Ukasoma wapi pale? Nyeri.
Yeah.
Okay. Pale high school unasema ndio kwa mara ya kwanza ukiwa form 3 ndio ulikunywa pombe yako ya kwanza.
Yeah.
Your tester of alcohol happened when you were in form 3.
Yeah.
Tell me about that experience.
Ilikuwa nikiwa form 3, ndugu zangu walikuwa, unajua kwa village, baada ya kufanya kazi pamoja, pengine mmoja wao I think alikuwa ameita wengine wakamsaidia kazi, so walikuwa na moratina. Mimi hata hawakuwa wanajua niko around. So wao wakipiga sherehe juu wao wamemaliza shule, mimi nikaingia nikaoja kidogo. And ilikuwa sweet, ilikuwa kitu tamu. Na kutoka hapo nikafikiria, nilikuwa tu nawaangalia, naona wakikunywa wanakuwa ni kama watu wako na nguvu, wanaweza kuongea, naona na wasichana. Na mimi nilikuwa kijana mdogo. So mi nikaona pengine hii itanisaidia, pengine hata mi nikuwe kama wao. So kutoka hapo nilikuwa na Natarajia nikimaliza, maybe nikimaliza darasa la form 4, nitaweza sasa kujinunulia pombe yangu, nitaweza kunywa, na hiyo ndio ilifanyika. Nikimaliza form 4, kutoka hapo sasa ndio ulevi, nikaingilia ulevi kabisa. Juu sasa mzazi hangeweza kunikataza. Nilikuwa pengine na pesa kidogo nikifanya fanya kazi, ama pengine napewa na ndugu zangu.
Hakuna ule alinotice mzazi kwamba huyu mtoto sasa ameanza kunywa sana, ameanza kuwa mlevi sasa?
Nilikuwa najificha juu nakaa kwangu, nakaa tumejengewa nyumba tofauti na wazazi.
In the compound pale pale.
Yeah. Lakini walikuwa nasikia na walikuwa wananionya sana.
Walikuwa
Babangu kwanza alikuwa anakasirika juu alikuwa anachukia pombe. Mamangu pia ni watu wa kanisa, ile Catholic kabisa. Wao walikuwa wanakasirika na mi nilikuwa nasema hamjai niona. So baadaye sasa ndio nikingojea kuingia college hiyo miaka 2, niingie Moi University. Sasa nilikuwa na pesa kidogo, nikipata pesa kidogo natengeneza muratina. Kulikuwa na zile sachet, zile karatasi za pombe, nilikuwa hata 10 bob ulikuwa unanunua, nilikuwa nazo kwa mfuko wakati wowote, si ndio?
Unatembea nazo wewe?
Kuna ile ya shilingi 30, hiyo ukikunywa sasa hiyo imekutosha. So wazazi tu hawangejua juu hawasikii nanuka pombe, wao naona tu niko nimefurahia, hawaelewi nini inafanyika. Sasa by the time niingie Moi University Eldoret, sasa nilikuwa mlevi. Watu wengine napatana nao huko marafiki hata hawajui pombe. Mimi najua pombe, mimi najua mambo ingine ya pombe. Hata mimi nilikuwa nawaingiza.
Wewe sasa ukawa ni una recruit.
Ndio na recruit sasa ili tukikunywa kidogo mi nakunywa yao.
Unajua watu wengi watashangaa, unakunywa hivyo tena ukapita, kwa sababu watu wengi wana expect ulifeli. Nataka tuje tuongee hilo tukirudi.
Yeah, asante.
Ulikuwa tunazungumza earlier before niingie kwenye show kwamba ni wakati huo huo uliingia campus pasi na pombe, ukaongeza degree nyingine, degree ya makahaba. Atakuja atueleze hapa ilikuwaje pale. Maana unaniambia hukuwa na demu wewe.
Mimi sikuwahi pata.
Haukuwahi na demu?
Nilipata maybe huko baadaye.
Baadaye sana.
Juu niliona makahaba ni rahisi kupata, unalipia na unamaliza. Ndio.
Tangu hiyo miaka 5 haujatumia pombe?
Sijatumia.
Sigara?
Hapana, sijaitumia sigara.
So, kileo chengine chochote hujakuwa ukitumia?
Hapana.
Wakati you were in addiction, what are some of the things that you were addicted to?
Sana sana hiyo sex addiction pia.
Ah, okay.
Juu sasa wenye ukiingilia mambo ya makahaba, umeona kuwa hakuna kuwanunulia vitu, unawalipa tu na unaondokea. Tena nikaingilia gambling venye sasa sports betting iliingia Kenya. Nikikuja kumalizia ulevi, nikaingilia, nikaanza tu kidogo kidogo, juu unaweza pia hata wekelea shilingi 10, shilingi 50. So sikuwa najua kuwa hata baada ya kuacha pombe, hii itakuwa shida kubwa.
Hukujua gambling itakuwa shida.
Nilikuwa nadhania ni kitu unaweza control.
Oh yeah?
Unajua watu wanaichukulia kama investing. Watu wanasema ni kuwekelea, nitainvest, lakini ilikuja kunisumbua wakati mmoja mpaka nikauza vitu za nyumba ili niweze kubet.
Tutaongea hiyo. Na ka story hapa ndo inaanza jamani. Ka stand by. Mr. Kimaru.
Yes.
Tupige story yako ya recovering kutoka being an addict mpaka sasa hivi uko clean.
Aha.
Tukiongea mara mwisho ulikuwa unaniambia ulikuwa umeingia kwenye addiction nyingi.
Yeah.
Na story tuliachia wapi kwanza? Story tuliachia tuko campus.
Yeah, tuko campus.
Tukaingia hapa ndo uliingia kwenye mambo ya sex addiction.
Yeah.
Tell me what led to that.
Mi nilikuwa kijana mdogo physically, kimwili. So I think self esteem ilikuwa chini, siwezi ongea na madem. So kwa ulevi wangu hivi kuingia kwa bar nikajua stori za makahaba, nikaambiwa hata si pesa mingi. So venye nilijaribu nikaona it's the best option juu stori za madem pia sina pesa. So nikaona nikikunywa kidogo hivi na naingia kwa brothels, mi namalizia, naendelea na pombe zangu.
Pesa ulikuwa unatoa wapi hapo campus?
Tukiwa campus si tulikuwa tunapewa HELB. I hope watu wa HELB hawasikizi.
Hope so too.
Waliniweka CRB by the way. Maisha ya mlevi ni ngumu ni CRB.
Ulibandikwa pale.
Yeah. So tena ukiwa campus, nikiwa campus huko Eldoret, nilikuwa najaribu napiga simu zile landline, napigia my aunt, namwambia sema sina pesa, natumiwa money order. Kukuwa na M-Pesa ama Airtel Money, ilikuwa money order. Tena one of my brothers walikuwa kazi, so nilikuwa najaribu na naingiza box.
Kampo sasa walishuku ama bado hawakushuku kampo?
Kampo unajua wao wanaona, hata wao walikuwa, cause wao wameenda college pia, walikuwa tu wanaona ni life ya kawaida, ni kunywa.
Oh, ni mambo ya kawaida.
Wananiambia tu ukienda home usikunywe, usionekane, lakini wao hawajui mi ukunywa chang'aa, mi ukunywa, siendi classes sometimes. Sometimes naenda class kama nimelewa. Hizo stori zote hawajui cause tena babangu hakuwa anafuatilia sana. Yeye alikuwa anajua sasa I'm an adult, I should make the right decisions. Sasa hapo ndio shida ilikuwa inatokea, juu sasa niko huko 4-5 months, sasa hakuna mtu anajua nini inaendelea. By the time sasa wajue, nilikuwa nishamaliza.
Okay.
'Cause hata graduation mi sikuwa nataka wakuje. Nilikuwa nawaambia wanipatie hiyo pesa nikunywe.
Oh, okay.
By the time hata wakiingia Eldoret nilikuwa already nimelewa, so hata kwa graduation hawakuwa wanajua, lakini I was high, nilikuwa juu ya maji.
Ulikuwa juu ya maji vile wanasemaga mtaani.
Yeah.
So ukagraduate.
Nikagraduate.
Ulipata kazi?
Kazi kwanza nilikuwa mwalimu for a few months, private school, hapa Kikuyu, but ni ile ya kulipwa 6000, 6,000, tena ulipwi yote, unalipwa 1,000, na yote ilikuwa ya kunywa.
Hata Ala.
Nilikuwa nakaa kanyumba kidogo, nalala kwa mattress chini. Mi nafanya kazi kila nikilipwa ni kunywa tu, sikuwa na, so nikakaa like a few months tena, hapo ndio nikiapply kazi. Nikaapply tu hivyo kibahati, nikachukuliwa huko Safaricom. Sasa nikaingia huko.
Okay.
Sasa kutoka 6000, 6,000 kwenda kwa pesa mingi sasa, badala ya maybe nijipange kimaisha, mi niliona sasa nimepata chance ya kulewa.
Ulikuwa hujachoka, unajua hangover, unajua saa zingine inachokesha pia kunywa.
Sasa nilikuwa nimeingia sasa addiction, si ati nilikuwa nataka kunywa for fun. Yaani yangu ilikuwa sasa lazima nikunywe niweze hata kufanya kuwa functional. Yeah.
Okay. Nilikuwa nasoma, actually my first tweet that I read about you miezi kadhaa iliyopita ni kwamba ukiwa katika shirika hilo la telecom, I mean, la telecommunication, kuna wakati ulianguka kwenye, ulikuwa unalala kwenye mitaro na una kazi nzuri tu.
Si ndio? Nilikuwa naishi Pipeline. Sasa juu siwezi kunywa pombe expensive kila siku.
Maanake kunywa ni kila siku, kila siku, kila siku.
Si ndio? Kila siku. So lazima ningekunywa hizi cheap. Na ukikunywa hizo cheap sana, baadaye unajipata kwa mitaro. Siku moja nilijipata mahali nimejikojolea na hata nilifukuzwa hiyo nyumba. Caretaker aliambia mwenyewe nilikuwa nimelala kwa mlango, watu wanajaribu kusukuma mlango kutoka ndani, mi nimelala hapo, so wakanifukuza. So watu hawakuwa wanajua juu nikiingia kazi, managers wanaona tu niko sawa, nafanya kazi, najisukuma those 8 hours, hiyo masaa 8. Nikimaliza nasema tu, nauliza tu masaa iishe. Nikimaliza tu hivi mi nimetoka, hata sitaki kujua nini ingine inaendelea huko. Mi natoka. Kulikuwa na opportunities za kupanda ngazi, unasoma kidogo. Mimi sikuwa nataka hizo. Mi nilikuwa natoka, nimeridhika na ile napata, naenda kulewa.
Umeridhika? At what time did it get really bad?
Hata kabla nikiwa huko sasa, ilifika wakati hata skuli, pesa sina hata juu nilianza kukopa. Wakati mara ya kwanza nilikopa 200,000 na yote nilikunywa. Nilikuwa sijui nifanye nini biashara, yote nilikunywa. Na nilikunywa tu hapo Pipeline na wanawake na nini, yote iliisha hivyo. Nikajipata sasa nakatwa loan, nika top up. Hiyo wakati kulikuwa na hizi unsecured loans. Banki inakuja kwa kampuni, wanakuambia uko na payslip, unapewa pesa. Sasa nikaanza kulewa, nikajipata niko na karibu 600,000 loans. Sasa nikaanza kukopa hata familia, nikajipata skuli na siambii mtu juu nilikuwa naishi peke yangu, watu hawakuwa wanajua.
Okay.
Nikajipata nalala kwa bar overnight, naona tu hata mwenye bar, kuna wakati nilikuwa namwambia mi nataka kulala tu huku, Wewe utanipata hapa asubuhi ukirudi, tuendelee na sherehe. Ikafika hapo health ikakuwa worse. Nikaanza kutapika tapika damu, siambii mtu. Nikaanza sasa kukosa kwenda kazi. Na sina reason, sina, si ati mimi ni mgonjwa, nikuwa tu nikuwa sasa imekuwa mental, ni kitu mental kabisa. Juu nikiulizwa hata ni nini.
Kwa sababu watu wengi wanasemaga ule analewa kwa sababu kuna kitu kinamsumbua. Watu huwa wanadhani ni hivyo. Kwako wewe ilikuwa watu wakikuuliza hizo ulikuwa ni nini inasemekana?
Sielewi, sikuwa naelewa. Kuna siku moja hata marafiki wangu wanne walikuja baada ya kukosa kazi siku kama 5, walikuja wakaniuliza kweli ni kegi na kufanya usikuje kazi ama kuna shida gani? Nikaambia mi sijui, nasikia tu nimechoka na maisha. Sasa sikuwa najua exactly nini ilikuwa inanisumbua, lakini kutoka utotoni kuna hiyo ile sense of low self esteem na ile inadequacy, una feel wewe hakuna kitu unaweza fanya kikuwe sawa.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wanane.
Wanane.
Eh.
Katika familia ya watoto wangapi?
9.
Watoto 9.
Kuna mwingine mdogo.
Okay, kabla tu afikie kitinda mimba. So kabla nafikiri nimekukatiza kidogo. So pale katika kutapika nini pale ndio ukakosa kwenda kazi?
Yes, sikuwa naenda kazi.
Ndio kazi wakakufuta pale ama?
Kazi hata sikufutwa kwanza. Mi niliacha tu kwenda kazi. Walinitafuta kwanza before hata wanifute kazi, walinipeleka counseling juu niliwaambia niko na shida ya pombe. Hata wao walikuwa wanaona juu hata natetemeka. Walinipeleka counseling, wakanilipia counseling huko Kilimani, very expensive. Mi nilikuwa tu naenda.
Kwa sababu kazi uko mzuri.
Yeah, kazini niko sawa. Naenda huko, nikitoka huko naingia tu Sabina Joy kama niko na pesa.
Bas, hatukuwa tumetaja Sabina Joy.
Hizi zote zilikuwa sorry. Hizi zote zilikuwa zinaendanisha sasa. Pombe, hii mambo ya sex na pia baadaye sasa gambling ikaingia. Maisha ikakuwa worse. So after kuacha kazi, wakatafuta next of kin, my sister. Wakanitafuta, wakanitafuta, nikajificha. Unajua ukiingia kwa brothels, dadako haezi ingia huko. So hata nilikuwa nawaona wakinitafuta. Walikuwa sasa yani ni kama siwezi, ni kama kurukwa na akili. Juu hii ni kazi, najua vile kazi hazikuwa, na naona wananitafuta wanirudishe job. Bado nakataa. Eventually kazi ikaenda. Kazi kuenda hivyo sina kitu ingine ya kufanya. Nikaanza sasa kunywa zile pombe kali kabisa. Walinilipa benefits ya kama miezi 2 hivyo. Hiyo ni sasa nikakunywa, nikasema juu sina kitu ingine sasa nikunywe nikufe. Nilikunywa kabla nikufe, rafiki yangu tulikuwa naye college akaitwa, akanikujia Pipeline sasa.
Nataka tuje hapo, rafiki alivyokuita. Kwa sababu baada ya hiyo kazi ulirudi actually katika kazi ya kufundisha walimu, ukawa mwalimu kule Nyeri sasa.
Ndio. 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 Kwa serikali kwanza.
Kwa serikali kwanza. Na ukafundisha watoto katika ulevi.
Yeah. Ndio.
Ulikuwa unafundisha somo gani?
English and literature.
Na wakashika watu walipita.
Sana. Wao niambia hata Facebook nikiongea hizi mambo za pombe wananiambia, "Hey, teacher, tunakumbuka tulikuwa tunakupata umelala kwa mtaro na kesho unaingia ukiwa smart."
Very fast.
Ndio.
Na mnasoma zile set books.
Set books nilikuwa sawa sana.
Ona, tunarudi na yeye Kimaru, usicheze mbali. Kimaru.
Yes.
So nataka kujua, utanieleza kidogo vile ambavyo uliingia kwenye suicide, alafu ndo tuongee kuhusiana na your recovery story.
Okay, nikiwa mwalimu niliingia ualimu 2012 huko Nyeri, secondary school teacher, English and literature.
Yes.
Nikafanya miaka kadhaa kama 3 hivi. Then pombe ikanisumbua bado, nikapata warning letters kutoka kwa serikali. Nikasumbuana na bibi, nilikuwa nishapata, sikuwa nimepata mtoto kabla nipate mtoto. Nikasumbuana na bibi, madeni zikaongezeka juu sasa nilikuwa nimeanza kukopa kutumia payslip. Mara moja nikafika mahali nikasema hii maisha sasa siwezi ishi tena. Nimejaribu kusimamisha kuacha pombe, nimejaribu kuokoka, nilikuwa nimeokoka mara kadhaa. Kila mahali nikipata crusade Na nimelewa, mi naokoka. Wakati mwingine hata sijui kutoka hata nikiwa campus.
Nilikuwa nakuuliza, wale watu huwa tunaona kwenye crusade wanaambiwa mlevi anaenda akianguka pale anainua mikono hivi, ulikuwa kama hao watu sasa?
Nilikuwa kama huyo, alafu the next day hata sijui, so naambiwa. So mi naokoka, niliokoka, lakini juu si, bado natamani pombe, bado narudi kwa pombe. So nilikuwa nimeombewa. Mamangu alikuwa amejaribu kwenda kila mahali, ameenda zile shrines zote ziko huku, ameenda mpaka Kampala, Uganda, kuomba juu yangu na ndugu zangu watatu tulikuwa tunakunywa sana. Sasa Walikuwa nakunywa.
Oh, mlikuwa na ndugu zako pia? Okay.
Wawili wameacha, wawili nimewaongelesha, wameacha, tunasaidiana.
Unaniambia kuna wakati ulikuwa unatembea na ni pesticide?
Kuna wakati kabla hapo ndio nilikuwa nakuelezea. Sasa wakati niliwezwa sana, nikasema tu siku moja sasa acha nikufe. So bibi yangu alipoenda kazi, mimi nikasema hiyo siku, hii ndio siku ya mwisho sasa. Nikachukua TV, televisheni kwa nyumba, nikaenda nikauza. Alafu sasa nikaingia kwa bar sasa, sherehe ya mwisho, ile last supper.
Last supper sasa.
Yeah. So sikuambia mtu. Nilikuwa nimepanga, nilikuwa mpaka najua ni dawa gani, nilikuwa nimefanya research, nilikuwa najua ni dawa gani pesticide yenye nitakunywa. So nikakunywa pombe kwanza, alafu kitu saa 5 nikaingia kwa Agrovet nikanunua, nikahama kwa bar, nikaingia bar ingine. Sasa nikakunywa kidogo pombe, then nikaingia kwa chooni. Hapo ndio nakumbuka tu nikikunywa hiyo pesticide ikinuka vibaya sana. I think nikazirai. Kutoka hapo I think nilijipata kwa hospitali. Nasikia mamangu sijui alitoka wapi. Nikakaa kwa hospitali karibu wiki 3, mwezi moja hivyo. Macho karibu nipoteze macho juu ya hiyo dawa. Na ilikuwa niliumia sana. Na bado sikuweza kuacha pombe.
Uliacha lini?
Niliacha 2017. Na hiyo kunywa pombe, kujaribu kujiua ilikuwa 2014.
Wow.
Yeah.
So how many years later?
Bado niliendelea miaka 3. Saa hizo nilikuwa nimefutwa walimu, nilikuwa nimewezwa na kazi serikali. Na ujue ukisikia mtu anafutwa kwa serikali ujue huyo amewezwa.
Amewezwa kwa sababu nasikiaga wafuti haraka.
Ndio. Nikajaribu kwenda kwa psychiatrist, sikuweza. Nikarudi Nairobi, nikajipata naishi kwa slums hapa Chokaa. Na siku moja nilikuwa nimekunywa siku kama 4 mfululizo. Chang'aa na cheap liquor. Sasa nikajipata kwa nyumba natapika, karibu nikufe. Niko peke yangu, wazazi hawajui niko wapi, ndugu zangu hawajui, dadangu yule pengine anaweza nisaidia hajui. Nikaona nitakufa, nikatoka nikaenda kwa neighbor, nikamwomba chakula, akanipatia, nikajilazimisha nikaenda hapo kwa kanisa hapo karibu. Nikaomba tu niombewe niache pombe. Lakini kabla hata nitoke, nilikuwa nimelia sana na nililia Mungu namwambia tafadhali hii kitu iishe tu. Juu sasa mimi sitaki kufa sasa. Mimi nataka kuishi. Niko na kijana wangu, nilikuwa saa hizo tulikuwa tushapata mtoto, lakini tulikuwa tumeachana na bibi kitambo. Alienda juu hangevumilia. Na hata simlaumu, siwezi hata mlaumu.
Hangevumilia tena.
Nilikuwa vibaya sana.
Sasa una mke mwingine lakini?
Niko na mke, tuko na watoto, tuko na mtoto. Lakini yule wa kwanza bado kijana mimi na msupport na kila kitu.
Good.
Na tuko marafiki sana. Sasa niko
Uko na regrets zozote?
Hiyo wakati wote nilipoteza, huo muda wote nilipoteza. Lakini pia bibi yangu uniambia, yeye ni mtu wa kanisa sana, yeye uniambia nisiwahi fikiria yale nilipoteza. Yote anasema juu ya restoration, kurudishiwa kila kitu ulipoteza. Na pengine sasa hata ukuwe na mingi zaidi. Juu pale niko si pale nilikuwa hata before pombe iniweze. Sasa saizi pia naongea na watu ambao wanasumbuliwa na pombe na nimewasaidia sana wengi. Tuna walk pamoja juu hata kama umerecover, umeacha pombe miaka 5 ama hata 10 na kitu, bado kuna hiyo risk. Sasa mkiwa wengi mnasaidiana.
Support.
Hiyo support network.
Umepata vishawishi vya kurudi nyuma? Ama unavipataga?
Mi huzipata hizo suicidal thoughts hukuja sometimes na feel pressure sana, lakini sijawahi rudi nyuma.
Did you for sex addiction, Did you have to go like to a rehab or what happens for that?
Yeah. Hiyo niliomba tu. Hiyo, acha tu niseme ukweli, niliombewa na tena nikapata bibi mwenye anaelewa, so sina hamu ya kutoka nje tena.
Waambie watu wanaweza kukureach vipi, Kimaru?
Unaweza nifikia kwa Twitter @Kimaru Chrispus, Kimaru Chrispus, CH. Pia unaweza nifikia kwa Facebook, Chrispus Kimaru, na pia namba yangu ni 0726 619 079. Kama wewe umesumbuliwa na ulevi ama pengine mtu kwa familia yenu, tunaweza ongea na yeye juu mimi nimepitia. Wakati mwingine familia inajaribu, lakini familia huwa inamkemea sana. Lakini mtu kama mimi mwenye nimepitia tunaweza saidiana. So namba ni 0726 619 079.
Asante sana, Kimaru, for sharing with us your story. I always say if you're vulnerable enough kushare story yako, hiyo ni nguvu tayari. You're powerful enough. Na kutakia safari njema ya recovery.
Asante sana kwa kunialika pia.
Tuko mbele pamoja.